Lengo la serikali, azma ya serikali ni kumtoa mkulima kutoka kwenye umaskini na kumpeleka kwenye uchumi, maisha ambayo ni bora zaidi, hasa katika kipindi hiki ambapo tuko kwenye uchumi wa kati. Bodi ya Pamba Tanzania majukumu yake ni kuendeleza sekta ya pamba, kusimamia maendeleo ya sekta ya pamba. Hilo ndo juhudi, ndo jukumu kubwa zaidi, lakini lengo linabaki pale pale kwamba wananchi wazalishe pamba ili waondokane na umaskini wa kipato. Mpaka sasa hivi 70% ya pamba yote ambayo inazalishwa nchini inasafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo kiasi cha pamba ambacho kinatumika kwenye viwanda vyetu ni 30% tu. Kwa hiyo lengo la Bodi ya Pamba ni kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya nguo na nyuzi ili tuweze kuongeza kiwango cha pamba yetu ambayo inatumika hapa ndani mpaka angalau 60%. Hilo ndo lengo kubwa la Bodi ya Pamba. Katika Tanzania tumeigawa nchi katika maeneo mawili. Sehemu moja ni kanda ya magharibi ambayo inazalisha zaidi ya 99% ya pamba yote, lakini kwa sababu malengo ya serikali ni kuzalisha marobota 1,500,000 ifikapo mwaka 2030, tumeanza kupanua eneo kuelekea kanda ya mashariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kanda ya mashariki inazalisha chini ya 1% ya pamba yote tunayozalisha hapa nchini. Wakati serikali inafanya miradi mikubwa, kwa mfano mradi wa SGR kuelekea kanda ya Ziwa, Bodi ya Pamba inatakiwa iongeze uzalishaji ili kuwe na mzigo wa kutosha wakati treni inavyotoka kanda ya Ziwa kuja bandarini. Tuna uhakika kwamba serikali inafanya kazi nzuri ya kupanua bandari, kwa hiyo ina maana tutakuwa na mzigo wa kupeleka maeneo mengine, lakini pia tunatakiwa tufanye hiyo jitihada ikiwa na pamoja na kuongeza uzalishaji wa pamba katika maeneo yanayolima pamba hasa ya kanda ya Ziwa, ili kuwe na mzigo wa kutosha kutoka kanda ya Ziwa kuja kwenye bandari zetu ambazo serikali inafanya juhudi kubwa na inatumia pesa nyingi kuziboresha. Kwa hiyo kwa maelezo haya tunataka wawekezaji waendelee kuwekeza katika viwanda vya nguo kwa sababu tayari tuna malighafi ambayo wanaweza kuitumia katika viwanda vya nyuzi na nguo.